Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Michezo ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea na leo Yanga atakuwa kule nchini Ghana majira ya saa 1 za usiku kucheza na Medeama ya nchini humo. Yanga ambao wapo katika kundi D wakiwa na timu za Al Ahly, CR Belouizdad, Medeama pamoja na wao wenyewe, leo hii wanashuka katika mchezo wao wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na kumbukumbu ya kutokushinda michezo miwili iliyopita, wakifungwa mabao 3-0 dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria, wakatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo katika mchezo huu wa leo wanahitaji ushindi kwa 100% ili kujihakikishia kuendelea kupata matumaini ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi na kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbukumbu katika michezo ambayo wamecheza na Medeama, kumbukumbu michezo miwili ambayo wamecheza ilikuwa ni mwaka 2016 walipokutana katika hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kundi ambalo lilikuwa na timu za TP Mazembe, Mo Bejaia, Yanga pamoja na Medeama. Yanga ambayo katika kundi hilo iliishia nafasi ya mwisho kabisa ikishika mkia ikiwa imekusanya alama 4, wakati Medeama nayo ilikuwa iko juu ya Yanga, huku Mo Bejaia pamoja na TP Mazembe ndizo ambazo zikifuzu kwenda katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walipokutana katika michezo hiyo miwili ya nyumbani na ugenini, wakianzia nyumbani katika dimba la Mkapa, ilikuwa ni sare ya bao 1-1, goli la upande wa Yanga likifungwa na Donald Ngoma dakika ya pili ya mchezo mapema kabisa, lakini Medeama wakasawazisha na kisha mchezo huo kuisha kwa sare ya bao 1-1. Lakini mchezo wa marudiano Yanga akienda kule Ghana akafungwa bao 3-1, bao la Yanga likifungwa na Simon Msuva kwa mkwaju wa penalti mwaka 2016 walipokutana. Kwa hiyo Yanga hajawahi kushinda mbele ya Medeama, na hivyo Yanga hana kumbukumbu yoyote nzuri dhidi ya Medeama katika michezo ambayo wamekutana. Leo hii Yanga anahitaji ushindi. Medeama ambaye tayari ana alama 3 akitoka kushinda mchezo uliopita ambao alikuwa nyumbani dhidi ya CR Belouizdad, hivyo anajiamini zaidi tofauti na Yanga ambaye wakati alipokuwa nyumbani hakupata matokeo mazuri, hivyo anahitaji ushindi kwa udi na uvumba zaidi. Hizi ni update na taarifa za kimichezo. Endelea kwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Uhondo TV.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.